Kutoka kisa hii ya Sayyidina Ibrahim na mwanawe Sayyidina Ismail kuna funzo kubwa: utiifu. Mtoto hakukataa alivyoambiwa yeye kaamrishwa na Allah amchinje, mtoto akasema sawa. Je, leo tunaweza tukawapata vijana kama hao? Sidhani. Lakini bado tuendelee kuwasimamia vijana. Inawezekana, sisemi, inawezekana. Qur'ani yetu ipo katika lugha ya Kiarabu, na inawezekana baadhi yetu tunasoma, tunakariri, lakini hatujui maana. Na kama hukujua maana, hakuna utekelezaji. Kwa hiyo mimi nashauri tubadilike, kama anavyosema Mheshimiwa Mufti, tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Mimi mwenyewe natokea Morogoro. Mimi nilisomeshwa na walimu wangu wa madrasa na mpaka leo Qur'ani najua, lakini sikusomeshwa maana, tafsiri. Tafsiri nimekuja kusoma katika uzee huu. Na halafu si lazima kwenda darasani kusoma tafsiri. Hivi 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 vitu kama hivi. Humu kila kitu kipo. Tafsiri ipo kwa lugha ya Kiswahili, kwa lugha ya Kihindi, kwa lugha ya Kichina. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba tujifunze tafsiri ili tuweze kutekeleza. Hili nasema kwa dhati, ili vijana, na tafsiri hiyo isiende tu kwa vijana, kwa wote, toka mama zetu, hata kama ni watu wazima. Kukariri sawa ni upande wake, lakini kuelewa unachokisema ni muhimu sana. Kwa hiyo nasema hivi, tafsiri kwa sisi ndio sasa, maana hawajui maadili katika Qur'ani imeandikwaje, imeandikwa katika sura gani, hawajui. Kusoma wanasoma, sikatai, lakini kama nilivyosema hawaelewi wanachokisema. Baada ya kusema hayo, nawatakia wote Idi njema, tukasherehekee kwa kuchinja kwa wale wenye uwezo, twende kwa amani, na namtakia mama yetu kipenzi chetu Dr. Samia Suluhu Hassan Idi njema, yeye, familia yake, viongozi wenzake na Watanzania wote. Nashukuru.